Wanaweza kusalimiana mule mnasema mule, lakini mkisha toka mkiwa nje hakuna kusemesha mwenzake. Ile ni mipango ya shetani. Shetani anajua watu wakiwa pamoja wana nguvu. Tuna mfano mzuri ambayo tumeiona kwa siku hizi katika nchi huko katika Mashariki ya Kati, nchi ya Israeli. Hizi siku zenyewe zilikuwa mbele, watu walikuwa wanatembea kabisa na wale wenyewe walikuwa maskari wa zamani, wakasema kama ule kiongozi wao angali pale hawawezi kushiriki, wanajitosha. Lakini hapa kwenye wanapata vita, wote wanaungana tena, wanarudiana, wanarudiana, wanakuwa pamoja. Bwana, vile venye tulikuwa hivi na hivi tuviache, tusikilizane kwanza, tupigane hii vita, ikishaisha ndio tujue vyenye tutafanya. Wanaona kama vile nyoka inaingia munyumba, labda kama mama alikuwa kule na baba iko kule, mama analalamika au baba, nyoka inaingia mmoja na wote wawili wanakuya wanaishambulia. Hata kama mmoja alikuwa ngambo nyingine, mwingine alikuwa ngambo nyingine, wanashambulia kwanza waue ule adui, kisha wanaendelea mkazi zenye walikuwa wanafanya. Na ndiyo shabaha ya umoja. Watu wakiungana wana nguvu ya kuweza kupigana, wana nguvu ya kuweza kufanya projet fulani na wanaitimiza, wana uwezo wa kuweza kujipanga, hizi siku tufanye hizi, siku zingine tufanye hivi. Kama ni kujenga kanisa, wako pamoja, wataijenga kabisa. Wanaanza polepole, wanaanza kwenye matofali, kunapita mwezi au mwaka, wanafanya vitu vingine na wanaendelea. Kama ni mambo ya nyumbani, labda wana kijana mwenye anataka kuoa na anataka kuchumbia, tunasema ile hatuyapata dote, acha tutafute mali. Wanatafuta mali, wakisha kupata mali, ule kijana anafanya mariage. Kwa sababu gani? Wako pamoja. Lakini kama watu hawako pamoja, mambo haviendekake. Shetani ana shabaha kubwa ya kututenganisha, ana shabaha kubwa ya kile mtu aende kwake, kile mtu aende vyake, mawazo watu wasiitie pamoja. Lakini Mungu yeye anapenda watu wakae pamoja kwa umoja. Ni inapendeza, inakuwa sawa mafuta ambayo inatoka katika inashuka kwenye ndevu za Haruni. Wakati Haruni walimutia ile mafuta ya kikohani, mafuta ilishuka kabisa, yani alikuwa na ndevu ikashuka kwenye ndevu zake, ikashukia hata kwenye mavazi, kwa sababu ikapendeza, watu wakafurahi jinsi inashuka na inashuka kusura, inashuka kundevu, inashukia kwa mavazi. Na hiyo ndiyo tufanye sisi kama Wakristo, tuwe na shabaha moja. Adui wetu ni mmoja, ni shetani, na shetani analeta zambi, na kila zambi tuipiganishe pamoja ili tuweze kushinda na siku moja tuingie mbinguni. Tusishiriki zambi. Kuna watu wengine ambao wanashiriki zambi kwa sababu huyu ni ndugu yake, anafanya makosa, anafanya tatizo, anachukia ule mwenye alifanyiwa makosa, kwenye angekemea na kuonya ndugu yake ufanye hivi haiko mzuri, anashiriki ile zambi. Ndio shabaha ya shetani, kutenga watu pamoja, anawapeleka, anabeba mmoja huku na mwingine huku, na watu wakisha kuwa kwa hawako pamoja wanashindwa. Tunaona hata wakati hizi nyama za mpori, chui simba ikishambulia nyati, bifli ikishambulia, kama bifle iko moja, bifle pale wanaangamiza. Lakini bifle kama ziko za mingi, zote zinakuyaka kabisa, zinakimbiza. Hata kama ingekuwa makundi ya simba au ingekuwa simba za namna gani, simba zinakimbia. Na kama kuko bifle yenyewe ilikuwa ilishakamatiwa, zile zao zikikuya zinanyangula, zinapiga ile chui, ile simba inapata shida, na chui za mingi zinakimbia, simba za mingi zinakimbia, na zingine zina yenyewe na resiste kwa ile kundi inakufa, kwa sababu bako zile ni nyama, lakini zinajitia pamoja wanaposhambulia mwenzake. Na sisi kama Wakristo, adui anaposhambulia tujiunge pamoja kwa hali ya kuombeana, kwa hali ya kusaidiana. Mwenye iko na namna ya kusaidia kwa nguvu hii ama ingine, anaweza kusaidia mwenzake ili tuendelee mbele katika imani. Tujiunge pamoja, ndiyo Mungu anataka tuwe pamoja kwa umoja yani.
Hakuna matengano. Matengano ni udhaifu. Kila mmoja ajiunge pamoja na mwenzake, tuendelee mbele, kwa sababu kuna wengi ni wanafiki, wanachekea mtu, lakini ndani yao maneno yenyewe wanasema pembeni kwenye mtu haiko ni maneno mabaya. Ukiisikia unasema kumbe ni fulani ndio angesema hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mwili anakuonyesha kama uko pamoja, lakini kwa roho iko mbali. Mungu abariki neno hili dogo liwe litusaidie kwa safari ya kwenda mbinguni. Na tunaenda kuomba kwa yote yule ambaye anasikia amekuwa mbali, amekuwa mbali kabisa, haungani katika kazi ambayo anaifanya, haungani katika jamaa, haungani kwenye shirika lenye linamhitaji, haungani kwenye kanisa, anaingia lakini wapi, roho yake haiko pale. Tunaomba Mungu ili aweze kuunganisha wale ambao nasikia kabisa hawako tena pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa ambao wanakuwa mbali na karibu, wale ambao wanatusikia Bwana, ambao wanaweza kuwa wametengana kwa hali yoyote ile, Bwana warudishe pamoja, wawe na nia moja, wawe na mawazo mamoja, waungane pamoja kwa safari ya kwenda mbinguni, washikane mkono, waongozane kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu ujio wako Bwana hatuijue siku na saa, ila wewe unajua, na ndio maana tunaomba ufanye hivyo. Pamoja na hiyo, kuna wengine ambao wana mahitaji mbalimbali, kuna wagonjwa, shida mbalimbali za maisha, wengine wana marandevu za waganga hivi na hivi, lakini waganga wanatibu, lakini anayeponya ni wewe, na hata kuna unaweza kuponya na mganga hayasema kitu. Na ndio maana tunaombea wale wote ambao wana mahitaji, Mungu wakumbuke, Bwana watendee muujiza. Unajua hitaji ya kila mmoja, uende kuitatua. Tunashukuru Mungu kwa sababu nasikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na Papa Charlie anafunga kwa maombi.
Nasema asante tena Baba. Umoja ni nguvu, umoja ni wa lazima kila mahali. Kama hakuna umoja, watu wanatawanyika kweli. Nasema asante kwa kuwa umetukubalia kusikia neno hili nzuri, na mwenye atalisikia bila kushita, nadhani wataungana na mwenyewe walishaachana, ama watajaribu kutafutisha umoja, jili umoja ni wa lazima. Nasema asante Baba kwa kuwa umetukubalia kusikia hili neno vizuri na tumetafakari kabisa vizuri, na liendelee kutenda miujiza ndani yao, na hivi tunaendelea kutawanyika. Nasema asante Baba, mahali tunapokwenda tusende, tusikilize umoja ni nini, tuwaze umoja ni nini. Roho Mtakatifu tunaomba awe pamoja nasi hadi siku tutaongeza tena kuonana tena.